Moja kwa moja pasipo kuweka misingi kwenye uongozi wa klabu. Ndio ukiangalia hata leo hii system yao ya uongozi haiko sawa na wenzao.
Yeah.
Yaani kwa maana kama system yao ya leo huwezi uka explain majukumu ya mwenyekiti wa Simba Mangungu ni yapi, majukumu ya huyu ambaye anahusika pengine labda na bodi ya wakurugenzi ni yapi, majukumu ya wale kamati tendaji ni yapi, hakuna.
Okay.
Yaani kila kitu anaweza akafanya mtu yoyote. Kwa majukumu ambayo pengine anatakiwa kufanya Mangungu hayafanyi, wanafanya viongozi.
Ndio.
Mengine ya viongozi, kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo iko disorganized kwa maana kwenye structure. Sasa unapokuwa tu unakosa kuwa na mfumo thabiti, maana yake sio rahisi kuweza kumanage mapato na matumizi, sio rahisi kuwa na focus moja kwa sababu hakuna chain of command, hakuna mgawanyiko wa nini wa majukumu.
Okay. Sawa.
Na hapo ndipo ambako walianza kupotea, kwa maana kwamba sasa unakosa kuwa na harmony, unakosa kuwa na common understanding kwenye objective. Ukimsikia mwekezaji anazungumza hiki, ukimsikia CEO anazungumza hiki, ukija kwenye mwenyekiti wa klabu anazungumza hiki.
Ndio.
Na bahati mbaya sasa wakawatengeza mashabiki wao, yani kama waliwatoa kwenye mchezo waone kwamba hiyo sio pati yao ya kuweza kuioji na kuweza kujua. Inatokea mimi nilichokiona. Angalia hata aina ya usajili wanaofanya. Unaona? Yaani mtu unaona kabisa kwamba huu usajili chaka, ila kwa sababu ameongea mchambuzi fulani, unamwona mkubwa, pengine amezungumza kwa utashi, amepewa pesa, unaungana naye tu kwa sababu sasa ni kiwango cha chini cha kufikiri ambacho kimsingi kwa mashabiki wa leo hii hawakupaswa kuweza kuvumilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna namna ya kuweza kufuatilia mambo yao. Angalia mkutano wao wa mwisho waliofanya, unaambiwa kwenye mafanikio na mpaka kuna kibegi na unashangilia. Sasa nafikiri mlimani unaambiwa hiyo ni moja ya success ya klabu ambayo ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, nafasi ya 5.
Kibegi kupandishwa mlima wa Kilimanjaro ni mafanikio pia. Yes.
Kwa hiyo nafikiri kuna somewhere wameweza kuwatana mashabiki wao na wakawafanya wale watu ambao chote kinachokuja kio. Mimi nilikuwa nawaambia ukweli, lakini wakatokea wakaanza kuniposti na nini, wakaanza kunifanya kama ni adui yao, lakini leo hii ndio wanakumbuka nini ambacho nilikuwa nawaambia kwa maslahi ya mpira.
Yeah.
Kipindi kile wakaja wakazungumza issue ya Aishi Manula kwamba aliwa ujumla nini, wakamtoa wakamsacrifice.
Yeah, kwenye mechi ya tano
Tokea pale Simba amfungwa mara ngapi?
amefungwa mara kadhaa na Yanga.
Mara 4 nyingine zilifuata.
Yeah.
Je, Manula alikaa golini?
Hapana.
Kwa hiyo unagundua kwamba ni watu ambao ni rahisi kuweza kuwa twist. Kwa hiyo mimi lawama yangu yote haiwezi kwenda kwa Mangungu. Mangungu nyinyi mliomtuma mmempa kitu gani cha kwenda kufanya? Wakati mwingine yeye lazima apate support kutoka nyuma kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba. Lakini yeye ndio kazi kutuona kwa mitandao wanakaa, kazi yao ni kuwataki watu wanaosema Simba.
Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena Dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mtaalam Dominic Salamba, mtu ambaye alikuwa ananusa harufu ya hatari, alafu alikuwa anawaonya na wakionywa huwa wana puuza na kuona Dominic Salamba bwana, maneno yake anayoongea hayana maana yoyote, lakini sasa tunaona na wao wamerejea kule kule ambapo alikuwa anapita mtaalam Dominic Salamba. Ndipo na mimi nikaona nimuite Salamba haje atueleze kinaga ubaga nini hasa ambacho yeye alikuwa anakiona kwa undani na umbali zaidi, mpaka alikuwa anatoa tahadhari kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Dominic Salamba, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na ulalamiki?
Mungu ni mwema.
Bana, natamani nikuite nabii lakini uende siwe sawa. Nini hasa ambacho Salamba ulikuwa unakiona kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kabla ya kila mtu kuona? Ukiojiwa ulikuwa unasema kila itwapo leo kuionya Simba usajili wao, kuonya Simba namna timu inavyoendeshwa, maneno mengi ulikuwa unazungumza, lakini kila mtu ambaye alikuwa anakusikiliza alikuwa anaondoka na la kwake. Kuna wengine wanakuunga mkono, kuna wengine walikuwa wanaenda kinyume na wewe. Leo tunaona Simba wote wanaonyeshea mkono uongozi wao, lakini nimemsikia pia hata msanii Tundamani, yeye anahitaji wafanye maandamano Simba ili mambo yakae sawa ndani ya klabu yao. Wewe ulikuwa unapiga kelele kila itwapo leo, nini ulikiona before?
Kwanza kabisa nafikiri ni swala la kumshukuru Mungu.
Okay.
Ujue watu wanapokuwa wanakuataki, unapokuwa unazungumza, wakati mwingine kidogo inakuwa inaleta ugumu. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanakuataki, wanazungumza maneno mengi, wanakutukana wengine.
Very sure. Yeah.
Ila kwa sababu nilikuwa najua nini ninachokizungumza, sikuweza kuacha, na kwa sababu dhamira yangu na nia yangu haikuwa mbaya.
Yeah.
Ujue tuna utamaduni mmoja mbaya sana watu wengi, hasa kwenye mpira huku, ukionekana kama unazungumza ukweli, unaonekana una chuki, Unaonekana umetumwa, unaonekana unatumika na vitu kama hivyo, kitu ambacho wakati mwingine hapana.
Yeah.
Sababu ujue tuna kazi ya kufanya kwenye huu mpira. Ujue hakuna ambaye ataishi milele, lakini kitu kizuri ni kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira ambayo hata watu wengine watakao kuja waone kwamba kuna vitu ulikuwa unavizungumza kwa maana ya kurekebisha.
Yeah.
Mimi Simba niliangalia kuanzia tu walivyoanza kudrop baada ya kuchukua ubingwa ule miaka minne mfululizo na wenzao Yanga wakaanza kuchukua hatamu, palikuwa pana utofauti mkubwa sana wa kiuendeshaji.
Yeah. Okay.
Of course mchakato wa mabadiliko ya kwenda kwenye mfumo wa uwekezaji ulikuwa umeanzia kwenye klabu ya Simba. Wao ndio walikuwa wameanzisha hayo mawazo na mpaka baadaye wakafikia hatua ya kutaka kumkabidhi Mohamed Dewji aweze kuchukua 49% na wao wachukue 51, mpaka afikia hatua wakakubaliana mpaka thamani ya klabu kufikia zile bilioni 20 na wakapeana.
Sawa. Yeah. Ndio.
From there ndipo ambako ilianza kutokea changamoto, na baadaye wenzao wakaja wakajifunza kutokea kwao, wakaja wakaadvance.
Okay.
Unajua siku zote mtu yote ambaye anakuja kupokea kile ambacho umekifanya anaweza akapokea na akawa bora kuliko wewe, akapita kwa mapungufu yako.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nilivyoanza kuona mchakato wa Yanga ulivyokuwa unaendeshwa, nikireflect na mchakato wa Simba, nikaona kabisa kuona kwamba hizi ni timu mbili ambazo mwisho wa siku kuna mmoja atakuja kuangukia pua.
Yeah. Sawa.
Wenzao walivyoanza mchakato walienda direct kuanza na kwenye muhimili wa klabu, kwa maana kwenye kurestructure mfumo mzima wa uendeshaji. Yaani hawakuanza vitu vingine vyote, walianza na kwenye mfumo mzima wa uendeshaji kwamba hii klabu inatakiwa iendeshwe katika misingi gani. Ndio wakaanza kustructure namna ya uongozi, wakaenda kwenye roles, kwa maana majukumu na atafanya nini. Kwa hiyo walikuwa, lakini wao walienda kwenye mchakato moja kwa moja pasipo kuweka misingi kwenye uongozi wa klabu. Ndio ukiangalia hata leo hii system yao ya uongozi haiko sawa na wenzao.
Yeah.
Yaani kwa maana kama system yao ya leo huwezi uka explain majukumu ya mwenyekiti wa Simba Mangungu ni yapi, majukumu ya huyu ambaye anahusika pengine labda na bodi ya wakurugenzi ni yapi, majukumu ya wale kamati tendaji ni yapi.
Okay.
Hakuna. Yaani kila kitu anaweza akafanya mtu yoyote. Kwa majukumu ambayo pengine anatakiwa afanye Mangungu hayafanyi, wanafanya viongozi.
Ndio.
Mengine ya viongozi, kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo iko disorganized kwa maana kwenye structure. Sasa unapokuwa tu unakosa kuwa na mfumo thabiti, maana yake sio rahisi kuweza kumanage mapato na matumizi, sio rahisi kuwa na focus moja, kwa sababu hakuna chain of command, hakuna mgawanyiko wa nini wa majukumu.
Okay. Sawa.
Na hapo ndipo ambako walianza kupotea, kwa maana kwamba sasa unakosa kuwa na harmony, unakosa kuwa na common understanding kwenye objective. Ukimsikia mwekezaji anazungumza hiki, ukimsikia CEO anazungumza hiki, ukija kwenye mwenyekiti wa klabu anazungumza hiki.
Ndio.
Na bahati mbaya sasa wakawatengeneza mashabiki wao, yani kama waliwatoa kwenye mchezo waone kwamba hiyo sio pati yao ya kuweza kuioji na kuweza kujua. Ndio maana alikuwa ukutana mshabiki wa Simba ukimwambia kuhusiana na mambo ya uwekezaji, akamwambia mimi sihitaji hayo, mimi kazi yangu ni furaha, timu ikishinda mimi nimefurahi.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa hawaoni kwamba itafika hatua watalazimika kuja kuhoji. Kwa hiyo hiki wanachokifanya sasa hizi ambacho wameanza kuzungumza, watu ambao wameweza kuzungumza, ilitakiwa waanze nacho mwanzoni, wamechelewa.
Yeah.
Yaani wewe unapokuwa mwanachama wa klabu au unapokuwa ni mshabiki wa klabu, una jukumu pia kuweza kujua timu yako inaendeshwa vipi. Una jukumu kuweza kujua mapato na matumizi, hata kama sio kwa, lakini ujue namna ya usajili unaofanywa, ujue vitega uchumi, kwa sababu cha siku hii klabu ni wewe ndio upo nayo pale, na ndio maana sasa tunakwenda kwenye wanachama, lakini wao walikuwa hawana habari na wakaamini kwamba kwa sababu tena wana mwekezaji wanashinda, anapa usajili, kwa hiyo they can do anything.
Yes. Ndio.
Wakasahau kwamba mwekezaji yoyote yule mwisho wa siku lazima apate profit return, yoyote yule.
Yeah.
Yaani awe ni Mohamed Dewji, awe ni Ghalib Said Mohamed, awe si ni nani, yoyote anayewekeza kwenye kitu, na yeye hawezi kuwekeza kitu kwa hasara. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mazingira ya win-win situation, kwa maana kwamba timu inapata na wewe pia unafanya nini?
Situation, yes.
Unapata. Na hiyo haiwezi kuwezekana kama utakosa watu madhubuti kwenye kutengeneza ile kamati tendaji, watu ambao wataweza kwenda kuhoji na kusema maslahi yanayoonekana.
Ndio.
Ukiangalia leo hii walikuwa wana mikataba mingi sana ya Mohamed Dewji, lakini sasa kama walikuwa wanajua wapata shilingi ngapi. Kwa hiyo nafikiri shida ilianzia walitengenezewa hiyo mentality ambayo baadaye wakaichukua ikawa kama ni sehemu ya kuwakera wenzao, na kumbe wenzao walikuwa wanatengeneza.
Yeah.
Leo hii ukiwaangalia wenzao klabu ya Yanga ambao tunawazungumzia, angalia system yao, angalia hata maamuzi wanayofanya, angalia hata ukiona ile barua ambayo imeandikwa na viongozi wa Yanga kama tendaji, kaiangalia na Simba ni vitu viwili tofauti, unagundua kuna utofauti. Angalia structure ya Yanga ya sasa hizi, waangalia hawa wajumbe hawa watendaji wakina Ngai na nani, waangalie wakina Munina na wengine, kawaangalia wajumbe wa Simba kwanza, pengine hata huwezi kuwajua.
Kwa ni nani ambaye ni nani? Yaani huwezi kuwajua mpaka yaani mpaka labda mtu kae uje kutajiwa. Kwa nini? Kwa sababu gani? Wapo undercover, wapo kwenye kivuli ambako hawana nguvu yoyote. Kwa hiyo nguvu amebakia nayo mwekezaji, Aziz amechukua timu kwa 100%, kitu ambacho ni contrary na utaratibu.
Okay.
Lakini tulikuwa tunawaambia yote. Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea mimi nilishakiona. Angalia hata aina ya usajili wanaofanya. Unaona? Yaani mtu unaona kabisa kwamba huu usajili chaka, ila kwa sababu ameongea mchambuzi fulani, unamwona mkubwa, pengine amezungumza kwa utashi, amepewa pesa, unaungana naye tu kwa sababu sasa ni kiwango cha chini cha kufikiri ambacho kimsingi kwa mashabiki wa leo hii hawakupaswa kuweza kuvumilia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna namna ya kuweza kufuatilia mambo yao. Angalia mkutano wao wa mwisho waliofanya, unaambiwa kwenye mafanikio na mpaka kuna kibegi na unashangilia. Sasa nafikiri mlimani unaambiwa hiyo ni moja ya success ya klabu ambayo ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika, nafasi ya 5.
Kibegi kupandishwa mlima wa Kilimanjaro ni mafanikio pia. Yes.
Kwa hiyo nafikiri kuna somewhere wameweza kuwatana mashabiki wao na wakawafanya wale watu ambao chochote kinachokuja kio. Mimi nilikuwa nawaambia ukweli, lakini wakatokea wakaanza kuniposti na nini, wakaanza kunifanya kama ni adui yao.
Yeah.
Lakini leo hii ndio wanakumbuka nini ambacho nilikuwa nawaambia kwa maslahi ya mpira. Simba tuliweza kuwasifia miaka 4 ya nyuma. Kwa hiyo hiyo kiharibu tutawasema tu.
Kabisa kabisa. Yeah.
Yaani tutawasema tu bila kujali. Kwa sababu tuna ndio kazi yetu.
Ndio.
Sisi hatupo kwa ajili ya kusifia tu brother.
Salamba, lakini malalamiko haya mbali na kila mwanachama anasema kwamba tujipange upya, tupate uongozi mpya, lakini vidole vingi vipo kwa Mangungu mwenyekiti. Wao wanaona miongoni mwa udhaifu mkubwa yote haya ni Mangungu. Mtazamo wako wewe na uelewa wako mpana kwenye mpira wa miguu, ni kweli Mangungu anaweza kawa ndio kikwazo kikubwa ama yeye anatoka kama mbuzi wa kafara tu?
Kuna maeneo utamlaumu, lakini kuna maeneo wanamuonea. Kwa sababu wao kama wanachama wana fursa. Mangungu ana nafasi yake ya kuweza kushauri, na Mangungu anawakilisha matakwa na mawazo na mapendekezo ya wanachama.
Yeah.
Yuko pale kwa ajili ya wanachama.
Sawa.
Nyinyi ambao mnamlaumu Mangungu, Mangungu mmemtuma kipi ameshindwa kufanya?
Okay.
Yaani nini ambacho mlimpa kama ajenda akashindwa kwenda kuifanikisha ni ipi? Hawana ajenda ambazo Mangungu walimpa.
Sawa.
Hao wajumbe mnaowachagua sio hao kamati tendaji. Role gani ambazo mmewapa? Je, nyinyi mna malengo gani ambayo mmejiwekea na klabu yenu? Mnajua klabu yenu inaendeshwa vipi? Mkienda kwenye mkutano mkuu mnakwenda kuzungumza nini?
Ndio.
Unaelewa si? Mnakwenda mnaletewa leo kina nani mchezaji yule ambaye anaenda China, mna Manzoki, unashangilia. Anakuja kocha, ana mkataba, anakuwa pale, washangilia.
Unatoa kina sawa dogo, unafurahia.
Sasa wanasema hawa ni watu ambao wanafikiria nini? Yaani vitu vingine unajua havihitaji hata degree.
Yeah.
Kwa hiyo walifikiria vile kufanya vile watakuwa wanawakera upande wa pili. Sio kila jambo la kukelana, vitu vingine ni lazima uwe genuine, uwe ni critical thinker kwa maslahi ya klabu. Ibenge haujamsaini, ni kocha wa mpira wa miguu.
Okay.
Unanifahamu sijui?
Yeah.
Kocha wa mpira wa miguu ambaye ni kazi yake.
Ndio.
Anakuja kwenye mkutano unaweza kushangilia. Ambaye kesho anaweza kaenda Azam akaenda timu nyingine. Unaelewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kuna sehemu kwa changamoto haya. Kipindi kile wakaja wakazungumza issue ya Aishi Manula kwamba aliwa ujumla nini, wakamtoa wakamsacrifice.
Yeah, kwenye mechi ya tano
Tokea pale Simba amfunga mara ngapi?
amefungwa mara kadhaa na Yanga.
Mara nne nyingine zilifuata.
Yeah.
Je, Manula alikaa golini?
Hapana.
Kwa hiyo unagundua kwamba ni watu ambao ni rahisi kuweza kuwa twist. Kwa hiyo mimi lawama yangu yote haiwezi kwenda kwa Mangungu. Mangungu nyinyi mliomtuma mmempa kitu gani cha kwenda kufanya? Wakati mwingine yeye lazima apate support kutoka nyuma kwa mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba. Lakini yeye ndio kazi kutuona kwa mitandao wanakaa, kazi yao ni kuwataki watu wanaosema Simba. Yaani badala ya kuangalia hoja ya msingi ni ipi inayozungumziwa, wao wanakaa kuanza kuwataki watu na kutangaza kama ni maadui. Brother, sio uadui.
Ndio.
Anapozungumza mtu, nenda kafanya kitu kwa nasi kwenye zile hoja zake.
Yeah.
Kuna hoja za msingi zipo anazungumza.
Ndio.
Anapokuambia leo Simba sio bora kuliko Yanga, kuna hoja za msingi unaonekana.
Yeah.
Alikwambia Yanga na wacho bora mara mbili. Sawa? Nenda kakae chini fikiria logic iko wapi? Akikwambia Yanga wanasajili vizuri kuliko Simba, nenda kaa chini angalia usajili. Akikwambia huyu nani si nani Nyicha Ziawa ana uwezo wa kawaida, jifungie kaa angalia.
Yeah.
Lakini isiwe kama ni kama vile umekunywa damu kwamba chochote kile kinachozungumzwa kuhusu Simba, hapana. Na ndio nikasema binafsi mimi ninawahusudu sana mashabiki wa Yanga, wako very logic.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga wako very logic, ni watu ambao wana reason. Yaani unaweza ukazungumza kitu Wenyewe wakakuchallenge pale pale. Ni watu ambao wanafikiria, ni watu ambao wanapenda kuona vitu vinatokea, ni watu ambao wanaenda kuchallenge uongozi wao.
Okay.
Lakini hao wenzetu wamekuwa wameamua kuchagua upande ambao kwamba kila kitu kuhusiana na wekundu wa Msimbazi, hapana, hapana.
Ndio.
Huo na hiyo ndio inakwenda kuharibia, inakwenda kuhatariisha, na wasipoangalia wataingia kwenye mgogoro ambao ulikuwa hata hauna faida.
Ndio.
Wao ndio wametengeneza madhaifu. Kwa hiyo ni wakati wa kukaa saa hizi, kama watapata nafasi ya kukaa mkutano mkuu, wakae wajue ajenda ni zipi.
Okay.
Sio tu unaripoti tiketi na nini, unakwenda sehemu, ukirudi kwa unakuwa oya oya. Unaona, ndo wanachotaka wao saa hizi.
Yeah.
Lakini kimsingi unaona kaangalia wako control, leo anaongea hivi, kesho anaongea hivi. Hawana ajenda.
Ndio.
Unaona? Hawana ajenda yao ni kitu gani? Kitu ambacho ni hatari. Viongozi wao leo wanakuambia leo tutajenga timu, kesho tuta timu bora, kesho tutaka ubingwa. Yaani hawaeleweki.
Nini wanataka?
Yeah, hiyo ndio changamoto wanayo.
Bana, bado tuko na Dominic Salamba hapa, lakini naendelea kukumbusha ya kwamba wakati tunaendelea kupiga story mimi na Dominic Salamba kuitazama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wanachama wake pamoja na mashabiki walikofikia, kwa maana ya mashabiki na wanachama kuona ni kweli kuna shida kubwa hasa kwenye uongozi. Basi pia taarifa njema nakupatia kutokana na huduma kutokea kwetu. Bana, sisi pia tuna huduma nyingi mno na nzuri, lakini miongoni mwa huduma ambazo unaweza ukazipata ni huduma ya MC, lakini ni huduma ya mziki mzuri, yani full system music ambayo iko bomba, lakini bila kusahau unaweza kwa kufungia TV kwenye ukumbi wako, yani ukapata matukio yakiwa yanaendelea na kwenye TV unayatazama vizuri. Lakini kama itoshi, huduma ya picha pamoja na video zote zinapatikana tena kwa HD, na pia tunatoa gari kwa ajili ya maharusi pia, bila kusahau pia tunakupa na medsi ili jambo lako liwe jambo, na kama itoshi pia tutakupa ofa champagne, yani kwa maana ya kwamba tunaweza kufanya sherehe yako ikawa tofauti zaidi kwa gharama nafuu mno. Sasa hili uweze kutufikia, unaweza pia kutupigia kupitia namba ya simu ya 0782 055 044 ili mambo yawe mazuri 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 zaidi. Salama, kwa kumalizia tu kwa haya ambayo tumeongea na haya ambayo tunayaona, Simba mashabiki wake na wanachama wanaonyesha kuumia nyakati hizi, ijapokuwa waliongea huenda hawakusikia ama watu walishaaminishana vitu ambavyo ilikuwa ni ngumu kuamini, lakini sasa ndipo tulipofikia hapa. Salamba, nini kifanyike ili klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba iendelee kuwa kwenye ushindani wa hali ya juu na ule ubora, na mashabiki wao na wanachama watulize mioyo, wapate raha ya mpira wa miguu?
Nafikiri kwanza wanatakiwa wajue kwamba mpira wa sasa umebadilika. Mpira ni biashara. Ni business kubwa sana na hakuna mafanikio ya shortcut.
Ndio.
Ukitaka mafanikio lazima ukubali kuwekeza.
Yeah.
Uweke pesa upate pesa. Ndio njia iko hivyo.
Kabisa.
Hakuna namna ambavyo unaweza ukaendesha timu kwa kutumia sijui mbuzi vitu gani hivyo havisaidii.
Yeah.
Yaani vitu ambavyo haviwezi kukusaidia, yaani haviwezi kukusaidia hata siku moja.
Ndio.
Lazima ifike hatua uamini kwenye sayansi ya mpira. Hivi vingine vinakuwa tu ni additional point zije kuingia kwa maana tupengine labda kwenda kujenga confidence na hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo zile mentality za kuamini kwamba mnaweza mkakutana mkakutana si yaani matawi 200 mkaenda mlimani mkachinja mbuzi mkafanya nini mtashinda, hiyo kitu haiapply kwenye mpira wa saizi. Ni kujidanganya na ni kujitafutia maumivu.
Okay.
Akili ya kwamba lazima tucheze kwa Mkapa tupate matokeo tu, hiyo inakudanganya. Sio kweli. Ukiwa timu nzuri unaweza kupata matokeo sehemu yoyote pale ukapata matokeo.
Yoyote. Okay.
Kwa hiyo lazima wabadilike, waamini katika kuwekeza kwenye mpira, waamini katika usajili vizuri, lakini pia klabu yao lazima wakubali kuiendesha kwa uweledi, kwa kufuata misingi na kanuni na utaratibu, ili kila ambacho kinafanyika kiweze kueleweka.
Okay. Yeah.
Na jambo lingine, wawe wanapata nafasi za kuweza kutengeneza hoja na kuweza kuhoji viongozi waliowatuma, wamewatuma nini, na je, hiko ambacho wamewatuma kinatekelezeka.
Ndio.
Lakini pia uwezo wa kufanya tathmini ya kina kwenye kila msimu, wasiwe ni watu wa kushift burden.
Okay. Ndio.
Maana ambacho kinatokea ni watu ambao wana shift burden. Yaani ukiona ikishindikana unatafuta excuse upande wa pili. Kila siku hautakuwa.
Yeah.
Utaendelea kuona unahujumiwa, utaendelea kuona unaonewa, mwingine anapendelewa, kumbe shida unayo wewe mwenyewe, na kuna watu wanakutwist kidogo, wanakuhamisha kupeleka sehemu nyingine.
Yeah.
Lazima wakae chini waangalie hayo na waone kwamba timu yao inatakiwa ijengwe katika misingi ambayo wanaweza kwenda kushindana popote, wakiamini kwamba ukiwa na benchi la ufundi thabiti, ukiwa na wachezaji bora na ukiwa na viongozi madhubuti, unaweza kufanya chochote.
Ndio. Yeah.
Niliwaambia kwamba kama hawatakuwa makini, nazungumza tena, wakiendelea kuamini katika vitu ambavyo aina ya viko applied kwenye mpira, Yanga atawatawala hata miaka 15 inayokuja.
Yes.
Kwa sababu wao kila siku wenzao wana add value. Kila siku wana add value. Yaani msimu uliopita wanaongeza, taratibu wanaongeza.
Yeah. Ndio.
Angalia pale ofisini kwao leo jengo lao pale, ifika pale angalia jinsi lilivyo pale pale Jangwani.
Unaona kama sasa ni klabu. Simba leo hawana sema kukutania.
Okay.
Pale Msimbazi pote wampangisha. Niseme biashara. Simba leo wanakutania wapi?
Tumeona mara kadhaa wakikutana kwenye kumbi labda za starehe hivi.
Sasa angalia sasa. Sasa unakwenda kwenye kumbi vipi? Ule ukumbi wa JNCC ndio ukumbi mikutano ambayo yote anaweza kakodi, lakini wenzao wana sehemu pale ambao wanaweza kaenda na wenye jengo wanalo, liko pale jengo lao.
Yeah.
Walikuwa watu wanaokata kukaa na kuamua kulikarabati na iweze kuwa ofisi au kama vipi wajenge eneo lingine ambalo wanachama na washabiki wataweza kukutana pale ndani na kuweza kutengeneza huo umoja.
Okay.
Wenzao leo wanakwenda kwenye supu kwenye eneo lao, wao supu wanakwenda kwenye wapi? Yeye leo wanaamua kutengeneza supu wanakwenda kwenye wapi?
Wanaweza kukodi maeneo si mengi Salamba ya kukodi.
Sasa naona sasa kuna kitu kinapungua brother, yaani kuna value inakosekana, kuna thamani unaipoteza ukaenda kukodi. Kwa hiyo lazima waamue either jengo lao lile la Msimbazi walirudishe katika misingi ya klabu. Zile sio fomu za biashara. Lile jengo la klabu ambako watu walikuwa wanakutania kwa ajili ya mikutano midogo midogo, wanachama, ile kitu inakwenda kuongeza harmony. Hata ambao walikuwa wanawaambia wenzao hizi supu zinakwenda kutengeneza mshikamano kwenye hizi klabu.
Yeah.
Kuna mtu aje kumuona engineer, aje kumuona Allykamwe, aje kumuona nani, aje sisi kitu na matokeo sio nani, hawaje kuwaona kina Kimosa, hawaje kuwaona.
Yeah, wanaenda kukutana, ni kweli.
Kwa hiyo ukifika pale unaona kumbe ndio Kimosa, kumbe ndio Ngai, mnasalimiana mikono pale. Kwa mshabiki wa mpira, sawa, ile kitu ana feel kuwa in touch na timu yake.
Yeah.
Ukimwambia leo njoo tu, anakaa pale, ana bakuli moja ambaye anakunywa Engineer Hersi, anakunywa Arafat, anakula kusigu Gulamali, ana feel kitu kwenye klabu yake, baada ya makao makuu ya klabu ndio kwenye historia imekaa pale.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo vile vitu vinakwenda kutengeneza umoja. Kwa leo hii hata kama ikitokea jambo, uwezo wa kuwa calm ni rahisi kwa sababu watu ambao wapo sehemu moja, lakini wenzao wanakutania wapi?
Ndio. Ni changamoto.
Simba wanapokutana wenzetu.
Yeah.
Yanga wenzao wanasema kukutana, wao hawana pa kukutana. Pale kwao ni biashara tu, wai nini pale ni biashara full. Sehemu zote zimekodiwa. Basi mmekodi lile eneo, pelekeni sehemu basi mjenge hata Bunju kule. Jengeni sehemu, haya ndio makao makuu ya klabu. Sasa ofisi za mwekezaji ndio zinakuwa kama ofisi za klabu. Akiondoka leo Mo kwenye jengo lake lile.
Changamoto. Ni changamoto.
Lakini haya yote hawayaoni, yaani they don't care about it haya. Hiyo je, kweli imefikia tu kwamba hamuwezi mkaacha ofisi ile hela mkapata kwenye vitu vingine? Ni kiasi gani ambacho wanakusanya kwenye lile jengo? Na pengine hata hawajui nani anachukua zile pesa pengine. Unaelewa si? Ni timu kubwa ambayo inaweza ikatafuta mradi mbadala pale wakakarabati jengo lile likawa limekaa sawa.
Yes.
Leo tukaenda kukaa tukawaambia leo tunataka kwenda kuzungumzia makao klabu ya Simba ni wapi? Kwa hiyo nafikiri kwamba ni kubwa, lazima wakubali kubadilika.
Yeah.
They're supposed to change, hasa kwenye mtazamo, hasa kwenye mawazo, hasa kwenye kuchukua hoja za watu wengine.
Ndio. Ni sawa.
Sisi tupo hapa kwa ajili ya kutaka kuzungumzia mpira. Mimi nipinge kwa hoja. Nipe facts pale.
Nakupata.
Nipe facts nielewe. Lakini ukija na oya oya na nini haitakusaidia mwisho siku. Mimi nitashinda tu kama nimeendelea kuwashinda kila siku.
Bwana, mimi nitashinda tu, na kama ninavyoendelea kuwashinda kila siku, ni maneno hayo na ninukuu chache kutoka kwake Dominic Salamba, lakini nikwambie tu ya kwamba bwana, kuna Salamba Production hii si ya kukosa kabisa. Unataka biashara yako ikue kwa ajili ya kufanyiwa matangazo mazuri, lakini kwa ajili ya branding kwenye hiko ambacho nakifanya, lakini vipi una event yako unataka iwe bora zaidi, basi Salamba Production ndio jibu lako tosha. Wanaweza kufanya kila kitu kwa weledi wa hali ya juu, lakini wanafanya kwa gharama tofauti tofauti, kwa namna ambavyo wewe utakavyofika na utakavyotoa pia plani yako, na wao watakushauri, kwa sababu si kufanya tu, lazima pia umsikilize mteja anahitaji nini, lakini pia umshauri zaidi kwa ajili ya kupata matokeo chanya. Nisimalize maneno, nambari ya kupiga ili uweze kupata huduma nzuri kutoka kwake ni 0713 942 770. Narejea tena ni 0713 942 770. Ukipiga namba hiyo bwana, utapata huduma kutokea Salamba Production. Hapo mambo yatakwenda mujarabu kweli kweli. Jarida. Mimi naitwa Cisco, mpaka wakati mwingine, kwa heri.